Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Yes, another big time. Kwenye mkono wangu nimeshika kipaza cha OSTV Tanzania, kinapaza sauti ambayo wewe una enjoy kuangalia. Big shout out sana kwa director ambaye amenyoosha umchongo, anafahamika kwa jina la Suli Sikosei kutokea OSTV Tanzania. Mie ni professional info quick time Moha wa Hunter. Hii inaitwa OS Exclusive Interview. Tupo na mkali ambaye yeye anafanya game ya Bongo Flava kutokea pande za Dar es Salaam, lakini asili ana represent kusini mwa Tanzania. Ni aje?
Safi safi.
Kwema?
Kwema.
Wasio kujua jina?
Ewala.
Voice.
Ya, au Wala Mawaka.
Wala Mawaka. Alafu kwanza ilikuwaje kwaje kutoka Ewala ikaja Wala? Mwanzoni ilikuwa Ewala Ma Voice ikaja Wala Mawaka. Imekaje kaje? Ndio mambo ya data tena jamani.
Amna, ujue sometime tuna mie Wala ni jina langu kabisa. Kwa kwenye sanaa mara nyingi waga tunapenda kutengeneza majina fulani ambayo yatakuwa ni rahisi kwa watu kuyashika zaidi. Ya, kwa sababu kubwa ilikuwa ni hiyo.
Ah, hapo sawa. Ngoma ya mwisho kuachia imesimama, si ndio?
Ya, imesimama.
Mwaka jana.
Ilikuwa mwaka jana ya.
Mwaka jana mpaka mwaka huu mwezi wa 7 huu hujaachia kazi nyingine, tatizo ni nini? Alafu wewe pia ni msanii, yani unafanya muziki, unaimba, lakini pia mwandishi, unaandika na ni producer. Yani kila siku upo jikoni.
Ya. Hakuna shida, ila kikubwa ni ujue hata wewe nikikuuliza watu wengi wa Mtwara tunaachiaga nyimbo lakini tunazizika, ni nyimbo zetu tunakuwa tuzifanyii vile inavyotakiwa kufanya mziki. Tunakuwa tunazizika, ni tunazipoteza wenyewe. Kwa hiyo sasa hivi nipo kwenye situation ambayo ya kunijenga zaidi kimziki na kuweza kuachia nyimbo vile inavyotakiwa. Ya, kwa sababu tulivyo move kutoka nyumbani kwenda sehemu nyingine tunazidi kupata vitu vingine tofauti na vile ambavyo sisi tulikuwa tunavijua. Ya.
Kuna management ambayo unafanya nayo kazi?
Kwa sasa sio, yani siwezi kusema nipo kwenye management, lakini kuna watu ambao ndo tupo nao kwenye maongezi ya kufanya nao kazi pia. Yeah.
Mzee Baba, umefika Dar es Salaam, channels I hope zimeongezeka. Kuna kipindi nilikuwa nasikia una link na Barnaba na vitu kama hizo. Hii imekusaidiaje katika muziki wako? Kujuana na watu ambao tayari washatoka, majina yapo kwenye sanaa na vitu kama hizo.
Kwa sasa hivi naweza nikasema kuna faida ambazo mimi peke yangu na watu wangu wale wa karibu sana tunaziona, lakini watu wengine wataziona pale nitapoanza kuachia tena project, kwa sababu kuna vitu ambavyo nilikuwa sivijui, kuna vitu ambavyo vinafanya muziki wetu uweze kumove kwa vile inavyotakiwa ambavyo tulikuwa tuvijui. Zamani tulikuwa unaachia tu nyimbo na ukikaa ukiona siku mbili zimepita unaachia nyingine, lakini sasa hivi unajua kabisa kwamba muziki natakiwa nifanye hivi nifanye hivi, yani zile hatua zile za kufanya mpaka muziki wako unafika sehemu fulani zimeongezeka. Lakini pia kukutana na wale kumenijenga sana, kwa sababu mimi mwenyewe inawezekana nilikuwa nafanya kitu ambacho siamini kama kina ukubwa fulani ambao unaweza ukaonyesha kitu kikubwa, lakini kukaa nao wale walivyonisikia na nini, ukiona wale wanakukaa karibu na wewe ujue kwamba una kitu. Kwa hiyo imenijenga kiukweli, imenijenga kwenye maisha yangu ya muziki na maisha yangu ya kawaida pia.
Bana, kwenye mitandao nimepita pita nini, nimeona kama kuna mzigo unakuja na msanii kutokea Nigeria bwana.
Yeah. Umefukua sana mwanangu. Ya kweli ipo, kuna mwanangu ana, yani nisiseme mwanangu kama tunafahamiana sana, tufahamiani sana, lakini ni connection tu za kikazi. Yeye anaachia albamu tarehe 10 na mwezi huu. Kwa hiyo katika ile albamu pia kuna wasanii kama watatu ambao wameshiriki pamoja na mimi pia. Yani Mnigeria lakini anaishi Italy, yuko Italy, yeah.
Kwa hiyo kazi tayari imeshafanyika.
Kazi ishafanyika tayari, tulifanya kazi mbili. Kwa hiyo moja ndo inakaa kwenye albamu, nyingine itaachiwa tu kama single.
Bana, hongera hatua.
Nashukuru sana, nashukuru pia, yeah.
Kwa wasanii wa mikoani kazi zao wakiziachia zikapigwa kwenye radio station za mazingira ambao wao wanakaa ni kawaida sana, lakini kuna medias ambazo zinaitwa mainstream radio au sio, au mainstream media, yani TV na radio ambazo zinaitwa kubwa, yani ngoma ya msanii wa mkoani ikipigwa pale ni sehemu ya mafanikio. Wewe kuna ngoma yako, yani kuna ngoma zako kama mbili hivi zimesumbua sana kwenye mainstream radio ambazo zinapatikana Tanzania. Mimi shahidi wa hilo, au sio? Okay. Yani njia zipi labda ambazo zimesaidia ukafika pale na wewe imekusaidia vipi katika game yako?
Cha kwanza kunisaidia ni naweza nikasema ni vile tulichokizungumzia toka mwanzo, kujuana na watu, kwa sababu ile Imefanya baadhi ya watu wanisikie ili niweze kuwa nao karibu, na zile kazi ndo zimenifanya mimi niongeze watu kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo msaada wake ni huo, kunijenga zaidi kimziki. Ya, na connection ile kuipata ni upambanaji. Ujue kama tulivyokuwa tunafanya zamani, tunakaa tu nyumbani huku, tukishaachia wazee wakitusupport, watu wa nyumbani kama hivyo wanavyotusupport, basi tunaona ndo tumefika, tunafanya vitu vikubwa. Kumbe muda mwingine yani kuna nafasi kubwa sana ambayo bado inatakiwa tuendelee kupigana kufika mbele. Kwa hiyo ni mapambano, na ilikuwa pia hizo media ziliniona pia kwenye show moja ambayo ni kubwa. Nilipambana mpaka nikafika kwenye ile show. Tena tulikuwa wasanii wa chini walikuwepo kama 50, afu walikuwa wanatakiwa 10. Unaona, kwa hiyo mwisho wa siku mimi hivyo hivyo nikapambana pambana ninavyojua mimi mwenyewe, Mwenyezi Mungu akanisaidia nikakaa katika wale 10, tena tulikuwa 15. Alafu bahati nzuri sasa mimi ndio nilikuwa wa kwanza kufanya show, na nilivyofanya mimi show ilirudia ile nyimbo yangu zaidi ya mara 5, afu hakuna msanii mwingine wa chini ambaye alifanya. Basi kawa mimi ndio nimemaliza, nikawa wale 10 wote ndio mimi. Kwa hiyo ndo pale nikaanza connection na watu na nini.
Koma ikawa inalia kwenye redio kubwa, au sio? Hongera pia, ni hatua umepiga. Sasa watu wanasikia tu lakini hawamuoni, hawamjui huyo msanii wenyewe. Kitu gani ambacho kinasababisha uachie video? Mbona mgumu kuachia video?
Kwanza video kama mbili nilikuwa nimeshoot, lakini nika cancel kutokana na ilitakiwa ilikuwa ile naanguka na kufa ya kwanza. Niliendaga somewhere kwenye show hizi media zetu kubwa, baada ya kuniona pale wakawa na uhakika na mimi kwenye ufanyaji wangu wa show. Kwa hiyo tuliwahi kwenda kwenye show moja ilikuwa Morogoro. Nilikuwa nimeimba ile nyimbo afu yani wananchi wa pale tulipoenda kufanya ile show wengi walikuwa wanaimba ile nyimbo wanaijua, na tulivyorudi pia hotelini kuna baadhi ya watu walikuja wakaniomba, nikaenda kuongea nao, na wengine nyimbo yangu kweli walikuwa nao kwenye simu, na mtu anakuimbia kabisa nyimbo anaijua. Kwa hiyo nikaja kugundua kwamba ile nyimbo kumbe baada ya kujaribu kuipeleka peleka kwa watu kuna ukubwa fulani kidogo upo, na video ambayo nilikuwa nimefanya nikaona hapa nisije nikaharibu. Baada ya kujenga nikaharibu, kwa hiyo nika cancel. Kwa hiyo issue kubwa ni uwekezaji, na aina ya muziki ambao mimi naufanya kiukweli unahitaji video zake inahitaji uwekezaji mkubwa sana. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Lakini sasa hivi nashukuru kuna sehemu tunatakiwa kuegamia, basi mambo yatakuwa sawa.
So mnasemaga hivi. Kwa hiyo utarajie makubwa.
Mwenyezi Mungu akijalia, kwa sababu bado haijawa moja kwa moja, lakini ndo tupo kwenye kuliweka hilo sawa. Kwa hiyo linaweza likawa, linaweza lisiwe, lakini ndio maana nasema tuombe Mungu.
We ni kijana wa kusini, Mtwara, Masasi ndo location zako, lakini baadaye ukakimbilia Dar es Salaam. Inasemekana kwamba kwa kazi ya sanaa bila kusogea Dar es Salaam itakuwa ngumu kutoka. Wewe uliamini huo msemo au ilitokea tu?
Mimi naamini inategemea na wewe pia unavyofanya, kwa sababu unaweza ukawa mkoa lakini ukajua kupita zile njia ambazo zinatakiwa na ukafika, lakini usipojua inatakiwa uende huko huko ukajifunze, unaona. Lakini mimi nilifanya mziki nyumbani na nilikuwa ni mgumu sana kutoka kwenda Dar, lakini kuna hatua ilifika nilifanya watu wa kule wakawa na, kuna wengine wanakuja huku nafanya nao kazi, wanarudi nazo na kule zinafanya vizuri. Kwa hiyo ikatakiwa sasa watu wa kule waniambie, bana wewe kwa hali yoyote inatakiwa tukutafutie ofisi huko, nikatafutia ofisi huko nikaenda. Kwa hiyo mimi nilienda sio kwamba kwa sababu labda mkoani huwezi kupata nafasi, ila nilitengeneza nafasi ambayo ilinifanya niende kule. Yaani sawa tu na hapo unapo utoke labda studio hii uende studio nyingine ambayo ni kubwa zaidi, hivyo yani. Yeah.
Vipi sound ya kule, unasema kuna vitu umejifunza, I mean sio katika upande tu wa kuimba, hata production, au sio, ukisimama as a producer hivyo. Vipi na sound ambazo zinatoka mkoani sasa hivi? Tuko the same au kidogo kuna utofauti?
Naweza nikasema utofauti unakuwepo kwa sababu sometimes watu, yani kama tuchukulie mkoani kwetu, muda mwingine mtu anatoa sound unasikiza unasema mbona kama kuna kitu fulani, unashtuka, yani hata wewe mwenyewe unashtuka, lakini unakuja unasikiza ngoma nyingine unakuta kidogo imeshuka chini. Unakuja unapata ngoma nyingine unakuta mbona amerudi tena, basi sasa hivi labda atastiki, lakini muda mwingine hivyo. Kwa hiyo sio haiwi sawa kwa sababu uwiano ule kidogo unakuwa unapungua.
Hivi kuna ugumu kiasi gani kuwa producer lakini pia kuwa msanii, wewe mtu mmoja?
Ugumu inategemea pia na malengo, kwa sababu kama ukitaka kuvifanya vyote kwa ukubwa, Kuna baadhi ya vitu vitakukosti kwa sababu mara nyingi sana wasanii wakiwa wanafanya yani mtu ukiwa unafanya sanaa na unafanya production, mara nyingi ukifika, yani ukitoboa kwenye producer, kumaintain ile kwenye sanaa inakuwa ni mara chache, yani ni wachache sana ambao wanaweza kumaintain. Kwa hiyo inategemea pia na malengo yako mtu yakoje. Kama umefika kwenye production basi unatia nguvu kule, kama umefika kwenye nani basi tia nguvu. Vingine unakuwa unavifanya tu kwa sababu tupo kwenye tasnia ya muziki, basi sio tu utafanya production, utaimba, utawaandikia watu, utafundisha watu, utafanya vitu vingine tofauti, utawafundisha hata wengine production kufanya hivyo.
Kuwa mkweli, wewe tukiwaambia ubaki sehemu moja unabaki wapi?
Kwa sasa hivi bwana, before sijafanya uchaguzi, lakini kwa jinsi situation zangu zinavyoenda na hii swala la production linaweza likakaa pembeni kidogo, kwa sababu
Kwa sababu watu hawakuoni. Haupandi stejini.
sio hivyo, sio maana yake hiyo. Nimefanya production na nimeimba kwa muda, na production pia ndio ilinifanya mimi niende Dar es Salaam pia, sio kwenye kuimba, lakini nimefanya kule production nikawa naenda, lakini sio kwa ukubwa kama ambavyo nilivyoanza kuachia production nyimbo zangu mwenyewe, kwa sababu zile nyimbo zangu mwenyewe zilinifanya mpaka hata hao wasanii wengine wakubwa ambao nimeweza kufanya nao kazi baada ya kusikia pia zile kazi. Kwa hiyo yani kwenye kuimba kumenisaidia hata kuboost kule kwenye production kufanya. Yeah.
Okay, sawa mzee baba. Sasa we sasa hivi naweza nikasema uko na experience ya game ya kusini na ya Dar es Salaam, au sio? Kitu gani ambacho kinakwamisha game ya kusini isipande sana, japokuwa tunaambiana inasogea sasa hivi?
Kwanza tunaposema inasogea natakiwa tuangalie fact kitu gani ambacho kimeongezeka, kitu gani ambacho kimepungua. Mimi naweza nikasema kwa utofauti, mwanzo sema utofauti wa kule na huku ni jinsi ya kuendesha mziki. Yaani huo ndio tofauti mkubwa. Wasanii wengi waliokuwa kule wanafuata zile njia zinazotakiwa kwenye kuachia nyimbo. Kwa mfano, huku unaweza kukuta msanii labda mnapigana kweli studio, mnapambana sana, kaka mnapata ngoma kali, atakusumbua mpaka ataipata nyimbo. Akipata nyimbo kesho unaenda kuisikia pale kwa washikaji tu, yani tayari hapo imeisha. Kipigwa redio kidogo, shughuli imeisha, ni watu wameipenda wawili watatu, amevimba, amefanya, kesho anachukua nyingine, anaachia tena nyingine. Yani mlolongo ule unakuwa hamna. Lakini kwa kule watu wasanii mtu anaweza kawa na full package, ana nyimbo. Kwa mfano mimi naweza nikasema msanii mmoja ninayemjua mimi labda wa Mtwara ambaye sasa hivi anafanya muziki wake kule. Kwa mfano alivyokuwa, tumchukulie Guitar Super Talent.
Gitaa.
Ana package ya nyimbo ambazo zipo nyingi, lakini ingekuwa kama alivyokuwa zamani, ambapo alikuwa akipata nyimbo tu kap, pata nyimbo kap, inakuwa haina msaada, kwa sababu sometimes unatupa nyimbo uwezo ule, kwa sababu nyimbo inahitaji promotion, nyimbo inahitaji uitengenezee connection ili iweze kufika sehemu. Kwa hiyo huku tunavyoachia leo hii, kesho naachia, unakuta unamoachia ni mule mule, hakuna kitu kingine cha ziada unachokiongeza, japokuwa tunafanya mziki mkubwa.
Bana, mfanye kuachana washikaji ambao wanatuangalia kupitia OSTV Tanzania right now. Unapatikana vipi kupitia mitandao ya kijamii, ngoma zako akihitaji azisikilize awe nazo, vitu kaa hizo.
Mimi Facebook unapatikana kama Ewala Ma Voice, Instagram pia Ewala Ma Voice, na YouTube pia ukitaka kupata kazi zangu na update zingine za msingi ni hiyo hiyo Ewala Ma Voice. Kwa mimi hakuna sehemu ambako inabadilika. Yeah.
Hivi nikwambia unitajie maproducer watano wakali kutokea kusini. Unaweza ukanitajia au nakuchonganisha?
Huwezi kunichonganisha kwa sababu kila mtu si ana feelings zake.
Basi tulimalize.
Ambao wapo huku au hata
Wapo huku.
watano. Kwanza kuna Raximo, kuna Suli.
Sio kwa sababu unamuona pale.
Hapana, kwa sababu kwa maana moja, kwa sababu ujue ku maintain muziki kukaa muda mrefu pia ni tatizo, na tunaona maproducer wengi wa kusini wengi muda mwingine unamsikia huyu anaenda anapotea na yeye. Kwa hiyo mtu kukaa zaidi ya miaka, mimi nimeanza kumfahamu yeye, inawezekana hata mimi sijawa serious kwenye production, lakini mpaka leo tunaishi naye. Kwa hiyo iko ni kitu tofauti pia. Raximo, Suli wa pili, wa tatu kuna dogo anaitwa Sadati yuko Lindi, ni mtu wa Masasi yuko Lindi. Kuna Majina yanakuwa yanatoka toka. Jamuizi, kuna Jamuizi, kuna dogo anaitwa Lila.
Washatosha mzee. Limeisha au sio?
Sawa, sawa, limeisha.
Eh? Hivi kwa nini mna maproducer mnapewa sana lawama kwamba mnadate sana na wasanii wa kike, ndio maana wasanii wa kike wanakuwa wachache, mnaopangia session za usiku yani? Hii inatokana na nini?
Sio kweli. Sio kweli. Kwa sababu
Wewe mara ngapi umefanya mambo?
mara chache sana.
Inaitwa OSTV Tanzania, mimi naitwa Mohawa Hunter. Ishara sana director ambaye amedirect mchongo mpaka umekamilika, anaitwa Suli Sikosei. Usisahau kufanya kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Next time kama kawa tutakuwa na mkali mwingine kutokea game ya Bongo Flava, Bongo Hip Hop, uigizaji au anapiga michongo yoyote ile, tutapiga naye story hapa hapa kupitia exclusive interview ya OSTV Tanzania, au sio? Usisahau pia kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, OSTV TZ ndiyo username. For now tunafunga mbang.
Asante kwa kutazama OSTV.